Hello, uhali gani muungwana ambao unatufuatilia Mwenenu Media kila siku. Asante kwa kusubscribe pia, na bado tunaendelea kwenye darasa letu. Leo na jambo nimeulizwa na watu wengi for somehow wanaopenda nizungumzie, wakiuliza vipi unaweza kumdhibiti mwenza wako, mwandani wako, ni mkeo, ni mpenzi wako. Na wakati naulizwa na nikajaribu na mimi kulishare kwenye baadhi ya groups za ushauri wa kimahusiano ambazo naziongoza, nikajaribu kushare huko nione opinion za watu, kwa sababu comments za watu zilikuwa zinaniongoza nini haswa natakiwa kusema. Lakini watu wengi wamekuwa na mawazo, sitaki kuyaita ya kitoto, lakini naweza kuyaita ni mawazo mgando. Mawazo mgando kwa sababu wengi wao ukiwasikiliza, mfano kuna mtu alisema yeye anamdhibiti mwanaume kwa kumsugua sana, yani kwa kuhakikisha kwamba anamridhisha kwenye tendo la ndoa. Kuna mwanamke alisema ni utundu mwingi tu chumbani. Unaweza kuona fikra za wote ziliko egemea kwamba wengi walikuwa na wazo kwamba ili kumdhibiti basi ni cash, na kama huna cash basi maliza, jimalize ujuzi wako unapokuwa chumbani. Ni wrong sana. Nataka niwaambie kwanza, hakuna mtu ana uwezo wa kumdhibiti mtu. Yaani hauna njia ya kufanya ili wewe uweze kumdhibiti mtu kwa namna moja au nyingine, isipokuwa nafsi ya mtu yenyewe huwa ndo inajilimit, inajidhibiti kuridhika na wewe kwamba enough, huyu ananitosha, hapa panatosha nilipofika. Sijui umenifahamu. Yani mwanamke ni mwanaume. Na ukitaka kuthibitisha hilo, nataka nikwambie tu hivi kwamba kuna wakati mwanamke yuko na mwanaume labda na hamridhishi vizuri kwenye tendo ambalo watu wengi wamelizungumzia, na kukuta mwanamke yule yeye ndo anahangaika kufanya tiba za kuhakikisha kwamba huyu mtu anakuwa yuko sawa. Yani yeye ndo anahangaika. Sijui umenielewa, kwa sababu nafsi yake tu imeridhia kuwa na huyo mtu. Sisemi kuto kumridhisha mtu kunalinda, hapana. Najaribu kutolea tu mifano. Hiyo ni moja ya kitu ambacho kweli katika mahusiano kinahitajika sana na unatakiwa kukifanya kwa uweredi wa hali ya juu. Ni moja ya vitu ambavyo vinavunja mahusiano sana. Lakini kuvunja au kuyafanya yawepo hakumaanishi kwamba tatizo hilo ndo linadhibiti mtu. Yani inawezekana kwa tatizo hilo watu wanavunja mahusiano, lakini haina maana kwamba yasipovunjika kwa mtu anayefanya katika weredi wake ina maana ndio amemdhibiti. Hapana, haina maana hiyo. Kwa hiyo unakuta mwanamke yeye ndo anahangaika, narejea pale kuhakikisha yule anapata tiba, au anamshauri mfanye hivi, hebu tumia hiki, kunywa hiki, fanya hivi, sijui umenifahamu. Wakati mwingine pia anamuelekeza no, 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 punguza kidogo papara, relax, sijui unanielewa. Anajaribu kutafuta njia ili yeye, na wakati mwingine anamwambia mpaka weakness point zake. Mtu anamwambia mpenzi wake, mimi unajua sehemu hizi na hizi na hizi, ukisifanya hivi ukisifanya hivi, huwa rahisi sana kufika kwenye wakati, kwa sababu anajua safari ya mwenzie ni fupi, kwa anajaribu kutafuta njia ambazo kabla yeye hajafika kwenye safari yake hiyo fupi, yeye awe amefanyaje, amefika. Sijui tunafahamiana hapo kwa namna moja nyingine. Sijui tunafahamiana hapo kwa namna moja nyingine. Kwa hiyo bado hiyo sio kitu kizuri. Na wapo watu tunawaona wanapata fedha, wanaishi maisha ya kitajiri kabisa, wanaipata kila mahitaji wanayoyataka, wanapata, lakini utamkuta mwanamke yuko na kibenteni sehemu kama ni fedha, na huenda katika fedha plus kukidhi haja zake mtu anazikidhi, lakini yuko na kibenteni. Kwa hiyo hakuna mlango ambao unaweza kuzungumza moja kwa moja wewe unaweza ukakufanya ukamdhibiti, isipokuwa kuna vitu vinaweza vikakufanya mwenzako akawa radhi na wewe, akakuridhia, akaona kwamba yatosha kwa huyu. Jaribu kuwa mkweli sana kwake, jaribu kuwa mkweli. Ndio vitu ambavyo nataka niseme. Sisemi utamdhibiti, ila hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikachochea ikaifanya nafsi ya mwingine kuona kwamba natakiwa kurelax, natakiwa kukubali kwamba hapa nilipofika panatosha. Kwa jaribu kuwa mkweli kwenye mambo yako, usimfumbe fumbe. Leo tu unamwambia tu nyumba yangu ile nyumba yangu kule ishaisha. Jaribu kumfanya yeye ni sehemu ya mambo yako. Mshirikishe kwa sehemu kubwa. Moja hiyo lizingatie, be romantic. Kiss, pole panapostahiki kumpa mwenzako pole, sijui umeelewa. Msaidie pale panapostahiki kumsaidia mwenzako. Usiwe ile gumegume tu kisa wewe ni mwanaume, gumegume tu kisa wewe ni mwanamke, sijui umenielewa.
Usijivunie mbele yake mali au uzuri wako. Yaani kuna wakati unaweza kumkuta mwanamke anatamba mbele ya mpenzi wake. Ukiniacha sasa hivi hapo, sikati hata barabara. Hiyo barabara sikati. Tayari nishapata mtu. Unanionaje? No, no, no. Be normal. Kwake. Sisemi utamdhibiti, lakini hivyo ni vitu vitakavyomfanya aridhike, kwa sababu atakuona wewe uko umeridhia. Ndio ile Kiuchila aloimba, ili mradi nimeridhika naye, nina imani nitadumu naye. Yaani kuridhika. Usiwaze kutaka kumcontrol mtu. Usiwaze kwamba wewe una power ya kumdhibiti mtu. No, fanya vitu vitakavyomfanya mtu aridhie. Sio, yani aridhike. Nimekutajia hapo kuwa mkweli vya kutosha mbele yake, romantic, kuwa romantic. Usijivune ukapitiliza mbele ya mwenza wako, aidha kwa kipato, kwa uzuri wako, kwa hali yoyote ile. Jaribu kuwa normal unapokuwa mbele yake. Halafu jaribu kuionyesha nafasi yake kwa rafiki zako, kwa ndugu zako. Wazi wazi ionyeshe rafiki zako, kwa rafiki zako na ndugu zako. Mtu anaweza akakaa na akaenda kwa rafiki zake akashinda hata kumintroduce mpenzi wake. Yuko kwa ndugu zake, anaenda leo naenda kwa kaka bwana, sio twende, naenda kwa kaka, naenda kwa mjomba. Anashindwa hata kwenda na mwenza wake akamuintroduce kama hawajafika kwenye hatua ya ndoa. Sio, umeelewa? Just kuwa katika situation hiyo, wala usiwe na mentality ile kwamba kuna viumbe hawaridhiki, kuna watu wanawake hawaridhiki bwana. No, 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 no. Tengeneza njia za kumfanya aridhike. Mjue, tambua tabia zake, kuwa mwazi mbele yake, be romantic, usijigambe mno ukapitiliza kwake. Sawa, mheshimu afu muonyeshe kuwa huru na mfanye awe huru pia kwako. Anaweza kuja kutembelea ofisini kwako kwa muda ambao anajisikia kuja. Au sijui unanielewa. Anaweza kutembelea ofisini kwako, ni sehemu yote ya kazi, hata kama wewe uko sokoni unauza vitu, uko sokoni unabeba magunia. Usifisha ile kuja yeye kukuona unabeba magunia. Sijui unaelewa. Kwa hiyo nisema leo hili nilizungumze kwa sura ya upendo kabisa kwamba ni ngumu kumdhibiti mwingine, lakini unaweza kujitahidi ukafanya vitu vikamfanya mwingine aridhike kuwa na wewe au aridhie uwepo wako. Hicho ndo kitu pekee ambacho nakushauri au nakukimbiza nacho na naomba uwe unaishi nacho, kinaweza kukusaidia sana. Leo nisema tukae kwenye hili, kwenye advice ya mahusiano. Chao, asante. Kama bado hujasubscribe, bonyeza subscribe, alama ya kengele ili kupata notifications. Na hope hiki kuna kitu nitakuwa nimekusaidia kidogo katika uhai wa mahusiano yako. Chao.